Sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziza Hashim na mada tutakayojadili leo ni kuhusu mazishi ya mapacha walioungana Maria na Consolata ambao hatimaye leo wamepumzishwa katika nyumba ya milele katika makaburi ya masista Tosamaganga mkoani Iringa. Studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Stambuli, hatimaye leo wapendwa wetu Maria na Consolata wamepumzishwa katika nyumba yao ya milele katika mazishi ambayo ama kwa hakika yamegusa hisia za watu wengi sana. Unazungumzaje mazishi yao?
Kwa kusema kweli, mazishi ya hawa pacha ni ya kitaifa. Nasema ya kitaifa kwa sababu kwenye mazishi yale tulisikia kutoka kwa waziri wa elimu Profesa Ndalichako akisema kwamba ana salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Alitoa salamu pia kutoka kwa makamu wa rais Mama Samia Hassan, alafu akatoa salamu pia kutoka kwa bunge letu kwa Job Ndugai, spika wa bunge na bunge zima, na pia wakuu wa wilaya karibu zote za Iringa walikuwepo pale. Alikuwepo naibu waziri nilimuona, mkuu wa mkoa mwenyewe alikuwepo, na aliyeshughulika na mambo haya hasa yule DC wa Iringa mjini Richard Kasesela. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba msiba huu ulikuwa ni msiba wa kitaifa.
Mbali na Maria na Consolata kuwa na tofauti kidogo na binadamu wa kawaida kwamba walikuwa ni mapacha walioungana, unafikiri nini kingine kimesababisha msiba wao kugusa hisia za watu wengi sana?
Msiba wao umeguswa na watu wengi mno kutokana na naweza nikasema jitihada zao binafsi hawa pacha, kwa sababu tangu mwanzo wamezaliwa, bahati nzuri sana wakawa wanalelewa na lile shirika la Maria Consolata la masista, na vyombo vya habari vikawa vinawafuatilia, na tangu wakiwa darasa la 7 wakafanya vizuri kwenye upande wa elimu, lakini pia form 4 kidato cha 4 wafanya vizuri, kidato cha 6 mpaka sasa hivi walivyoingia kwenye elimu ya juu kabisa, yani chuo kikuu, watu walikuwa wanaona kwamba kumbe kuwa kilema si tatizo kielimu yani. Kwa hiyo ni funzo fulani ambalo wametuachia hawa vijana ambalo kwa kusema kweli linatakiwa liigwe na wote wenye matatizo kama yale, wasijione wanyonge.
Maria na Consolata wamekwenda, watakumbukwa kwa lipi na wameacha funzo gani kwa watu waliosalia hapa duniani?
Kama nilivyosema awali kwamba funzo kubwa lililoliacha wale ni kwamba ukiwa mlemavu si kwamba wewe ni dhaifu wa kila kitu. Ni Mungu kakunyima tu ule kuwa kama mimi unatembea na mwenyewe na kila kitu, lakini kiakili uko sawa sawa. Na hii inanikumbusha pacha mmoja wa ajabu sana aliwahi kutokea kule Uingereza, alikuwa anaitwa Edward Modric. Yeye pacha huyo ni wa ajabu, nasema kwa sababu nilikuwa napitia leo. Huyo alikuwa wa ajabu kidogo kwa sababu yeye alikuwa ni two faces, yani ana sura mbili. Ana sura hapa mbele na ana sura nyingine nyuma. Sura ya nyuma ni mzee sana, na sura ya mbele ndio ambayo ilikuwa inaongea na kula na kila kitu. Lakini sura ya nyuma ilikuwa haili. Ni pacha wa Mwingereza huyo, lakini alikuwa maarufu sana naye kule Uingereza kwa sababu inasemekana naye alikuwa ana akili sana, na alikuwa anaeleza kwamba yeye sasa tofauti pacha huyo na Maria na Consolata kwamba Maria na Consolata walikuwa wanapendana sana, lakini huyu Two Faces huyu wa Mwingereza, huyu wa mbele alikuwa anamchukia sana huyu wa nyuma, na akawa na washauri hata madaktari kwamba ikiwezekana wafanyie operation huyu wa nyuma aondolewe, lakini madaktari wakamwambia kwamba tukifanya hivyo tu unapoteza maisha. Na matokeo yake huyu pacha akafariki kwa kunywa sumu kwa madai kwamba huyu wa nyuma anamsumbua. Kwa hiyo hawa Maria na Consolata wanatupa funzo kwanza la upendo, kwa sababu mpaka wanafariki dunia walikuwa ni watu ambao wanapendana sana na walikuwa wanapenda na jamii, na jamii ikawa inawapenda mno, na ndio maana leo tumeshuhudia watu wengi sana wamejaa kwenye mazishi yao. Funzo moja zuri sana.
Asante sana Evan Stambuli, tunawaombea Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.